Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo na hujambo na karibu. Kama kawaida tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya BAMBIKA MEDIA 254 wa Mwina. Mtazamaji, wana mitandao wako na mambo na ukitulia kwenye mitandao utaona mambo mengi zaidi. Kwa mara nyingine yule ambaye ni msanii wa nyimbo za gospel ama nyimbo za injili kutoka taifa jirani la Tanzania, namzungumzia Christina Shusho, ameweza kuwasha moto tena mitandaoni. Mbona nasema hivi mtazamaji? Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya BAMBIKA MEDIA 254 ni kwamba Christina Shusho ameweza kuachilia ngoma nyingine, ngoma ambayo inajulikana kama Zakayo, na ni ngoma ambayo imeweza kuacha Wakenya wengi na maswali mengi, na wengi wa Wakenya wamefuatilia ngoma hiyo kwa ukaribu zaidi, ambapo Christina Shusho ameweza kuachilia ngoma yake mpya ambayo inajulikana kama Zakayo, na ambapo sasa wengi wa Kenya kama kawaida wameweza kufunguka na kuweza kuzungumzia wimbo mpya ambao umetolewa na Christina Shusho baada ya kuweza kutoa ngoma yake ama ngoma ya Shusha Nyavu, ngoma ambayo ilipendwa zaidi na Wakenya. Sasa Christina Shusho ameweza kutoa ngoma moja ambayo inajulikana kama Zakayo, na ambapo wengi wa Kenya wameweza kufunguka, ambapo wanasema kwamba huenda ngoma hii ikakosa kusikizwa hapa nchini Kenya kutokana na taarifa ambazo zilikuwa zikienea kwamba sasa kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wamembandika jina Zakayo Rais William Ruto, na ambapo sasa tunasubiri tuone kama ngoma hiyo itakuwa inachezwa hapa nchini Kenya ama itaweza kukataliwa. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako na hisia zako kuhusiana na taarifa hii ambapo Christina Shusho ameweza kuwasha moto tena kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na wimbo wake ambao ameweza kutoa hivi majuzi ama hii leo, wimbo ambao unajulikana kama Zakayo. Ikumbuke kwamba kwenye Biblia Zakayo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anakusanya ushuru. Je, unafikiria kwamba Christina Shusho alikuwa anamlenga mtu ama labda tu ni wimbo ambao alikuwa ametoa?